Mungu ni mwema sana. Tulianzia kwenye Mwenye Nguvu ama huko nyuma kuna kazi zilishatoka nyingi tu?
Miaka 2 iliyopita nishie kuachia kazi.
Okay, inaitwaje?
Kuna inaitwa Shusha na pia ipo Nadeka.
Shusha. Okay. Safi sana, hongera sana na kuona bado unaendelea vizuri sana.
Asante sana sana sana.
Okay, kwa ambaye amfahamu Baraka the Star, tunahitaji kufahamu majina yake kamili kwenye cheti chake. Je, ni hivi hivi Baraka the Star?
Naitwa Baraka Yona Musa.
Imekuwaje Baraka the Star?
Baraka the Star naona kama ni huduma ambaye Mungu alinipa.
Okay.
Kwa hiyo nikaona nitumie Baraka the Star. Jina la Baraka the Star ilikuja pale nilipoanza kufanya kazi.
Okay.
Na nilipoanza kufanya kazi nilijaribu kutaka kuweka jina la baba Baraka Jonas.
Okay.
Lakini baada ya kuingia mtandaoni nikaona Baraka Jonas wapo wengi.
Wengi, okay.
Na nikaona sasa mimi sasa ndio napoanza nitakuja kupotelea humo humo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nikatafuta jina zuri ambalo litakuwa tofauti na watu wengine, ya nikajiita Baraka the Star.
Okay. Ulijiita mwenyewe au uliitwa?
Mimi kuna washauri wangu ambaye walipendekeza niite Baraka the Star, nikalifikiria na mimi nikaona liko poa, ndio nikaanza kulitumia Baraka the Star.
Okay. Oh yes. Na ukiwa unahudumu, ulishakuwa kwanza unaenda kuhudumu kwenye mialiko mbalimbali? Nataka kujua kama umeanza kutoka kwenda maeneo kufanya huduma.
Hapana, niseme uongo bado.
Bado. Lakini nafasi hiyo ya mialiko umeiweka wazi watu wakikuhitaji, si ndio?
Yeah, ipo wazi kabisa.
Nyimbo zako unaziandika mwenyewe au unaandikiwa?
Ni mimi mwenyewe.
Na production unatumia ni moja tu ama unabadili badili producers kwenye audio?
Kwenye audio nimetumia kama producer watatu mpaka sasa.
Oh yes.
Yeah.
Na kwenye hii Mwenye Nguvu nimesikia Walter.
Yeah.
Walter. Ni Love Music Brand.
Yeah, Love Music Brand.
Oh yes. Sawa. Wewe ukitazama mbele unajionaje kwanza kama Baraka the Star, safari yako inavyoenda?
Mimi nikijitazama naona ni msanii wa kwanza Afrika Tanzania.
Wow.
Wa kwanza kabisa.
Safi sana. Kuna mipango yako kama Baraka ambayo uko nayo kwamba uende hapa, uende hapa, utengeneze kolabo hii, ufanye EP, ufanye albamu, ufanye nini? Labda machache, labda tuyajue mipango yako baadhi ni ipi hasa?
Mipango ni mingi, lakini baada ya Mwenye Nguvu itakuja kazi nyingine.
Okay, nataraji kuachia kazi, si ndio?
Baada ya ikitoka hiyo itakuja kazi nipo na Martin Guya kutoka Marekani.
Sawa. We, kolabo hiyo.
Collaboration.
Ulimpataje huyu ndugu?
Martin Guya tulikutana kwenye Mtukula Festival ya mwaka jana Kilimanjaro.
Oh yes, mwaka gani? Okay. Na jina lako ni kubwa ujue. Kukiwa kuna neno star lazima ulitendee haki.
Ni kweli.
So unauonaje uzito wa jina na namna unavyofanya kazi zako? Unahisi uwezo wako ulionao wewe kibinadamu na hilo jina lako vinaendana?
Naona nitakuja kulipita kabisa.
Utalipita jina bana, sawa. Watu wengi wakiwa maarufu sana huwa wanaanza dharau, mabega sana, kulinga, mapozi, nini. Baraka ni mtu aina gani?
Mimi Baraka ni mtu ambaye napenda sana kuwa na watu.
Kuwa na watu. Na unakuwa na watu kweli? Okay. Una marafiki?
Wapo wengi sana.
Oh yes.
Hata wewe ni rafiki yangu.
Asante sana, karibu sana. Na tamani kuweza kufahamu pia ukipewa nafasi ya kuimba live vifaa hivi hapa na nini na nini, Baraka uko vizuri katika eneo hilo?
Sawa, niko vizuri kabisa.
Kabisa. Nipe kipande cha Mwenye Nguvu kidogo hapo, kimoja wapo.
Nilijichanganya kupenda wasiopendeka, nilijichanganya kuamini wasioaminika, nilijichanganya kuabudu wasioabudika, nilipoteza muda na malengo mengi sana kuwapenda hao, kumbe wasaliti jamaa. Yesu nitue, kifuani mwako nijilaze, Baba niokote, usiniache Mwenyezi nakupenda we.
We, balaa zito Jumatatu, balaa zito.
Mwenye nguvu ni wewe, wapi tena niende, wewe ndiye afande.
Vocal hii vizuri sana watu wangu wa nguvu.
Kutumaini Baba, wewe mwenye nguvu Baba, nakupenda o Baba.
Yaani chorus unaweza ukaimba naye kwa sababu maneno yake yanaimbika vizuri sana, mwenye nguvu, na ukampokea vizuri sana Baraka the Star leo Jumatatu, yani wiki inaanza naanza na Star. Mambo yanakuwa poa sana. Hivi familia yako ikisikia Baraka the Star ina enjoy ama inahitaji sikia na jina la ukoo?
Wana enjoy.
Wana enjoy.
Wana enjoy kwa sababu.
Na wanakupa support pia.
Yeah, sana.
Okay.
Familia yangu inanipa support.
Na unaimba peke yako tu ndani ya familia au
Mamangu,
mamako ni mwimbaji pia? Hongera sana katika hilo.
asante sana.
Okay, sasa hivi unahitaji nini kutoka kwa hawa wanaokusikiliza?
Kwa wananisikiliza, nahitaji support yao.
Okay.
Yeah.
Kwenye mfumo upi?
Kwenye mfumo kwanza wa kusapotiana,
Ndio.
kushauriana, hasa hasa kwangu mimi nahitaji support kufanya nao huduma.
Okay. Okay.
Ya yoyote ambaye anataka kufanya huduma, mimi nipo tayari kabisa kuanza kufanya huduma kabisa.
Kwenda kufanya huduma. Okay. Wengine wana uwezo wa kifedha. Yaani hawawezi kukualika kuimba. Yaani wana uwezo tamani tu kukumwagia hela tu.
Ndio.
Hawa nao vipi? Fursa hiyo ipo, watu wa kumwaga mapesa. Yaani tu bana Baraka njoo, nataka kwenye huduma yako nikupe mzigo huu, endelea.
Nipo tayari.
Okay.
Nipo tayari.
Namba yako inayotumika ni ipi hasa ambao watu wakutafute?
Namba yangu inayotumika ni 07 63 76 45 94.
Aha. Okay. Airudie tena.
07 63 76 45 94.
Haya, ukiwa hapa hapa ndani ya studio, msikilizaji, naomba kama una swali lolote kabla hajatoka humu ndani ama una chochote unataka kuongea na Baraka the Star, 0714 840 400. Naomba nitwangie hapa simu sasa hivi, muulize chochote, yuko tayari kukujibu hapa. Lakini sasa hivi ana bonge moja la song limetoka Juni 3, 2022 pale YouTube.
Wananiona mwenye nguvu ni wewe, wapi tena niende, wewe ndiye afande. Yeah. Vipi tena niringe, kwa wenzangu nitambe.
Okay. Kwenye line hapa. Hello. Naam.
Mungu atukuzwe sana sana sana.
Amen.
Hii ni sauti ya kazi kutoka.
Ah, jipya star.
Naam, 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 naam.
Naam, twenzetu.
Nimesikia Baraka the Star
Baraka the Star. Yaani unaongea kwa pause kidogo.
baada ya kuyakuta majina mengi kwenye mitandao huko, akakuta kina Jonas wako wengi, akaamua kuitengeneza AKA. Anyway, sio mbaya.
Swali. Swali. Twende kwenye swali.
Nimesikia vizuri, ila tu kuna kitu kimoja nilitaka kumuuliza. Kazi ya Mungu kama kazi ya Mungu, kama zilivyo kazi nyingine, ni kazi ambayo naweza nikasema ina changamoto nyingi kuliko kazi nyingine zozote, na miongoni mwa matunda yanayozalishwa na Roho Mtakatifu kwa mtu aliyejazwa na Roho ni lile tunda la uvumilivu.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa mimi nataka nimuulize, kuna mahali aliwahi kupita katika kazi yake hii ya uimbaji, kwa sababu hii ni karama, mimi najua inatenda kazi ndani yake, kwa maana ya kwamba ametambua uimbaji, hiyo ndiyo kazi yake ya kutumikia Mungu. Lakini kama zilivyo kazi nyingine, maanake nayo ina changamoto. Je, kuna mahali aliwahi kupita akajikuta kwamba tunda la Roho kwa habari ya uvumilivu amesubiri mpaka amepata, au anapita tu katika njia nyingine? Naomba niishie hapo.
Asante sana. Okay, swala la uvumilivu. Kuna mahali ushawahi kupita yaani ukashindwa hata kuvumilia? Sogea kwenye mic.
Nilishawahi.
Okay.
Nishawahi kuvumilia mengi.
Oh yes.
Ya, nimevumilia mengi sana.
Na uliyavuka.
Na niliyavuka.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwenye line hello. Jaribu tena, nataka watu watatu tu hivi ama wanne. Bwana Yesu atukuzwe. Du, huyo kaka jamani, Mungu ambariki, ana sauti nzuri. Mama Jaki kutoka Mikocheni anakupongeza.
Amen, amen.
Anasema pamoja sana kaka BM, asante sana. Huyo anasema kwamba da kaka, huyo jamaa yuko vizuri. Okay, asante. Kwenye line hello.
Halo.
Yes, nani mwenzetu kutoka wapi?
Naongea kutoka Dar es Salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Salum.
Karibu sana, niko na Baraka the Star.
Baba kumsikia Baraka umemtaja msemaji, nataka nimuulize kuna maswali hapo.
Haya, mswalike.
Nataka nimuulize ilikuwaje kwaje hadi akaingia kwenye muziki na kabla hapo alikuwa anafanya biashara gani?
Eti ilikuwaje bwana ukaingia kwenye muziki?
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu ambao wanamjua Mungu.
Okay, alizaliwa akaukuta muziki na muziki akaendelea nao. Ehe. Kingine?
Sawa, nahitaji kumsikia tu.
Hao. Haya, asante sana.
Poa poa.
Poa. Kwenye line, hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nani mwenzetu uko wapi?
Naongea na Simoni kutoka Mbagala hapa.
Karibu sana ndani ya Fresh Gala.
Ya, mimi huyu Baraka
Ndio.
na yani namshauri tu, sina swali la kumuuliza.
Ehe, ushauri.
Yaani namwambia tu kwamba pambana, usikate tamaa, pia mtegemee sana Mungu.
Amen, amen. Nashukuru sana.
Asante sana. Na hii ndio simu ya mwisho. Natumai kwa hawa wachache waliopiga simu kuna kitu pia umepata.
Kikubwa sana.
Una nini cha kuambia sasa?
Mi hawa ambao wako pamoja na mimi, nataka niwaambie tuendelee kushikamana hivyo hivyo.
Okay.
Kama wameweza kutenga muda wao na wakanisikiliza.
Ndio.
Mungu awabariki, tusapotiane kwenye hii